Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS BILLION, ninatambua ya kwamba wewe ni miongoni mwa mashabiki wazuri wa mziki mzuri kutokea nchini Tanzania, lakini pia huenda ukawa ni miongoni mwa mashabiki wa kindakindaki kabisa wa mwanamziki Alikiba. Mimi niko tayari kukuambia baadhi ya tabia tofauti ambazo Alikiba nazo, ambazo hizo tabia ni ngumu sana kuweza kuzikuta kwa watu wengine. Najua huenda wewe ni sehemu ya mashabiki wazuri wa Alikiba, lakini pia huenda ni sehemu ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia sana vitu ambavyo Alikiba amekuwa akivifanya, na ni sehemu ya watu ambao pia una uwezo wa kusimama na kuzielezea baadhi ya tabia ambazo Alikiba anazo. Lakini kabla wewe hujaelezea zile ambazo wewe unazifahamu, naomba mimi nikujuze zile ambazo unazifahamu na ambazo pia nimekutana nazo na ambazo pia Alikiba amekuwa akizionyesha kwa wadau, mashabiki na wale ambao pia huenda wananisikiliza na wameshabahatika kuziona, nazo ziwe sehemu ya tabia ambazo watakuwa wamezifahamu kuanzia siku hii ya leo. Ya kwanza, moja ya tabia ambazo Alikiba anazo ni tabia ya yeye kuwa sehemu ya wapendaji, wapendeleaji, wale ambao wanapendelea vipusa. Ulishawahi kujiuliza maana halisi ya kipusa? Ulishawahi kujiuliza nini ambacho Alikiba amekuwa kikimaanisha pale anaposimama na kusema kipusa? Of course tunazungumzia shorts, nguo fupi, vipensi. Hayo ni sehemu mojawapo ya maisha ambayo Alikiba amekuwa nayo, na ni moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviona kwa Alikiba kila anapokuwa anatoka kuelekea sehemu moja ama nyingine. Lakini mara nyingi Alikiba ameonekana na hizi nguo kipindi ambapo anakuwa anaenda sehemu za mazoezi, na hapa naomba usinikariri vibaya, sizungumzii sehemu za mazoezi kama sehemu fulani hivi, nazungumzia sehemu ya mazoezi ambayo inafahamika kwa jina la sound check. Unapomfuatilia Alikiba namna ambavyo anaenda sehemu za sound check, basi utakuta mara kadhaa sehemu mojawapo ya nguo ambazo anazipendelea zaidi, na mara nyingi, sio mara kadhaa, mara nyingi, yani 8 kati ya 10 utamkuta amevalia nguo za sampo hiyo. Kwa wale ambao waliwahi kubahatika kushuhudia tamasha la Tigo Fiesta ambalo liliwahi kuandaliwa pia na Clouds, Alikiba aliwahi kwenda kufanya sound check pale uwanja wa Uhuru akiwa pia ametupia nguo kama hiyo, na ni moja kati ya nguo pia ambazo amekuwa akizipendelea kuonekana nazo kwenye baadhi ya sound check zingine ambazo yeye amekuwa pia akitembelea ama kwenda kwa ajili ya kufanya maandalizi hayo. Lakini pia mwana HAS BILLION, Alikiba ataendelea kuwa sehemu ya wapenda pia mapenzi, kwa sababu pia tumebahatika kumwona mara kadhaa hata kwenye sound check ya Kigoma, moja kati ya show babu kubwa ambayo iliwahi kuandaliwa na The African Princess aka Nandy. Ni moja kati ya tabia pia ambayo Alikiba amekuwa nayo mara kadhaa. Alikiba siyo sehemu ya wasanii wanaopenda pia kujisifu. Miongoni mwa tabia ama hulka za Alikiba ni kuficha vitu ambavyo yeye anavimiliki. Mara kadhaa amekuwa akitandikwa maswali kuhusiana na gari ya thamani zaidi ambayo anaimiliki, na hili swali aliulizwa mara baada ya mwanamuziki nguli wa kizazi kipya pia kutokea Tanzania, namzungumzia Lion aka Simba Chibudenga Chibu Dangote, ana majina mengi mno. Moja kati ya wanamuziki ambao wameshusha gari aina fulani hivi kubwa, lakini pia sio moja, akashusha pia gari nyingine na akashusha pia gari nyingine 0 kilomita kwa kutumia pia makontena yakatua mpaka White House kwa Chibu Dangote. Ninapozungumzia gari hizo mwana HAS BILLION, ninaizungumzia gari aina ya Escalade ambayo inagharimu pesa za Kitanzania zaidi ya mamia ya milioni za Kitanzania. Lakini pia akaishusha Rolls Royce, moja kati ya magari pia ambayo yanagharimu pesa kubwa ambazo ni zaidi ya thamani ya pesa Kitanzania milioni 800 mpaka bilioni 1.2. Alikiba alitandikwa swali na moja kati ya watangazaji ambao walifanikiwa kupata nafasi ya kuweza kumtandika swali. Akaulizwa, Alikiba, Wewe binafsi ni gari gani ya fahari ama ya kifahari ama gari ambayo ni luxury zaidi ambayo wewe unaimiliki na inagharimu shilingi ngapi? Mwana HAS-BILLION, Alikiba ilimbidi asmaili atafakari kwa kina, akamuuliza wewe umeniona na gari ipi? Ikumbukwe Alikiba mara kadhaa amekuwa akionekana akitumia gari za kawaida tu. Kwa wale ambao walitazama show ya Burundi last time, Alikiba aliweza kuonekana akiwa amebebwa kwenye gari aina ya Toyota fulani hivi ndogo, Toyota wanasemaga taxi ndogo fulani hivi mfumo wa Carina, na wakawa watu wamezungumza mengi sana kwamba msanii gani anajifananisha na wasanii wakubwa, yana anazidiwa mpaka na Harmonize ambaye anamiliki gari kali aina ya Land Cruiser kali za kisasa, lakini Alikiba huwaga hafikiriagi hayo mambo, anaendelea kupambana na vile ambavyo yeye anavimiliki. So miongoni mwa vitu ambavyo anavimiliki yeye, basi Alikiba amekuwa akivificha na hahitaji kabisa mtu yeyote atambue kwamba yeye anamiliki kitu gani na kitu gani. Lakini pia mwana HAS-BILLION, miongoni mwa mambo makubwa ambayo hauna budi kuyatambua, tabia mojawapo ya Alikiba ni kutengeneza mziki unaoishi, na ni miongoni mwa tabia ambazo pia zimekuwa zikimwezesha zaidi kuendelea kuwa mpambanaji na kufanya pia kazi ambazo anazifanya kuendelea kuwa sehemu ya kazi za faida zaidi. Alikiba ametoa nyimbo nyingi sana, lakini kwa sasa moja kati ya nyimbo ambazo sasa hivi zinatamba ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Saruti, wimbo ambao ulibahatika kuingia on trending mpaka nafasi ya pili kwa nchini Tanzania, lakini pia wimbo ambao ulishawahi kupata airtime ya kuweza pia kuingia kwenye trending tab za nchi zingine ikiwemo nchi ya Dubai, ikiwemo pia I mean, ikiwemo nchi za Uarabuni, sizungumzii Dubai, lakini pia ikiwemo Katari, zikiwemo nchi zingine pia za Afrika Mashariki kama Kenya na nchi ambazo zinazunguka maeneo hayo. Alikiba amekuwa akifanya vizuri kwa namna kama hiyo na ameendelea kuwa sehemu ya wasanii ambao wanafanya vizuri kuliko kawaida. Mwana HAS-BILLION, kwa wale wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii zaidi, hizo ni baadhi ya tabia chache ambazo mimi nimezisogeza. Tabia kwa upande wa mavazi, tabia kwa upande wa mali, tabia pia kwa upande wa aina ya mziki ambao amekuwa akifanya, na nimesimama na tabia tatu tu ambazo leo nilipenda kuweza kukujuza. Kuna tabia nyingi sana ambazo nitakuletea hapo baadaye. Cha kufanya, hakikisha imekuwa ni sehemu ya HAS-BILLION kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna sura ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na